Tochi yake kwamba wewe utaleta uharibifu katika ufalme wake, ndipo inaanza vita sasa ya hiyo hatima yako, ili iharibiwe ungali mdogo, ili iharibiwe ungali hujakuwa bado, kwa kuwa vita ya hatima maana yake kwamba wanashindana na hatima uliopewa na Mungu wako, ili katika hatima hiyo, katika kusudi hilo ulilopangiwa na Mungu, ili ufalme wa Mungu ujengwe. Na shetani alishaona zamani, akasema nitamchengesha huyu, hatima yake haitafika. Amen. Kupitia hili sasa tutajifunza kwenye Biblia kupitia mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi. Daudi, hatima ya Daudi ilivyoanza safari na vita yake mpaka akafikia kwenye hatima aliyokusudia Daudi mwana wa Yese. Nitatafutwa tu, mapenzi ya Bwana yatatimia. Haijalishi napita milima na mabonde, lakini wakati wa Bwana ukifika, Mungu atanichukua hapa hapa nilipo, hapa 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 ninapouza njegere, Bwana atanichukua. Hapa hapa nilipoajiriwa kama kibarua, Bwana atanichukua. Hapa hapa nilipoajiriwa kama mtu asiyefaa, Bwana atanichukua. Hapa hapa na hali ya udhaifu wangu pamoja na ugonjwa wangu, Bwana atanikumbuka. Bwana akamkumbuka Daudi. Bwana akamkumbuka nani? Daudi, pamoja na kutoshirikishwa na familia, yaani ukoo ukamtenga. Bwana akasema lazima ingie kwenye ukoo, si wewe mtoto wako huyu. Akaja, alipokuja pale Bwana, mambo yakatokea pale, hatutaketi. Ndipo Samueli, unaona ule mstari wa 12, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye aliyekuwa amefichwa, huyu ndiye aliyekuwa amedharauliwa, huyu ndiye waliyesema aolewe, huyu ndo anaolewa. Unatumwa na baba yako kama vile yani amekuonea, lakini kumbe anakupeleka kwenye hatima yako. Anakuagiza, mwanangu, fanya kazi ya idara fulani ya upambaji, kumbe hatima yako ndipo ilipo. Kuna siku utashangaa usipoijua, mtu anainuka anauliza, ni nani aliyepamba hapa? Anasema ni mtu fulani, anasema niitieni huyu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi, ametumwa kwenda vitani kupeleka chakula. Yaani shughuli yake ilikuwa kupeleka chakula kwa ndugu zake. Kawapelekee kaka zako wako vitani, chakula chenyewe ni mikate na bisi, unawapelekea mikate na bisi kaka zako. Wakaendelea, hatujui wana hali yao ya vita, naona imeendelea sana. Biblia inasema kwa siku 40, na maana hiyo vita ni mwezi na kitu, wako vitani. Walikuwa anatukana mzee siku ya kwanza, anaamka na matusi na silaha zake pande zote, alafu baadaye akainuka sasa Daudi. Daudi akaenda anaapa chakula ndugu zake. Ghafla anasikia ni sauti linatoka mlimani, enyi Waisraeli, watumishi wa Sauli, njoni kama wababe, njoni zipigwe hapa. Hana lolote, anasikia hivyo, anasema ni nani huyu anatukana majeshi ya Bwana? Anasema Bwana wewe, hey, kuna kitu hapo. Shujaa